Haya, toke Likuyani sasa, mtazamaji wangu, tufunganye virago tuelekee Marekani ambapo kongamano kuu la Umoja wa Mataifa limetoa mpango wake wa usalama katika maelezo ya kina. Marekani ikitarajia kuwapokea mamia wajumbe na ambao ni viongozi kutoka kila pembe ya dunia. Viongozi hao wanatarajiwa kuanza kufika jijini New York kwa ajili ya kongamano hilo wiki ijayo ili kabiliana na masuala muhimu ya kimataifa. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu wa NTV Lois Wangoi, Rais William Ruto tayari amefika jijini New York kwa mkutano huo.
Kwa miaka 79 viongozi wa dunia wamekusanyika hapa jijini New York ili kufanya majadiliano ya masuala muhimu ya kimataifa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Wahusika wakuu wakiwa ni takriban rais zaidi ya 170 na mawaziri wakuu zaidi ya 80 kwa muda wa wiki moja. Marekani imesema ina uwezo wa kuhifadhi usalama wao kila wakati.
And every year, the men and women of the New York City Police Department make that meeting possible. But of course, this is also a collective effort with other agencies.
Hapa kikosi hiki cha usalama kilifafanua kuwa Marekani imeunganisha rasilimali za usalama kutoka idara ya polisi ya jiji la New York NYPD, ofisi ya usalama wa ujasusi FBI, huduma ya siri na vilevile maafisa wa usalama wa kidiplomasia ili kuhakikisha usalama kwa wote wanaoshiriki katika mkutano huo wa dunia jijini New York.
We have relied on partnerships throughout the years. And also I want to mention that also working with domestic and international agencies are also very, very important.
Kikao cha 79 cha mkutano wa kongamano kuu la Umoja wa Mataifa kinafanyika katika hali ya wasiwasi wa usalama hapa Marekani baada ya jaribio la mauaji kwa mara mbili dhidi ya rais wa zamani na sasa mgombea wa urais kutoka katika chama cha Republican Donald Trump. Wakati huo Rais William Ruto ametua jijini New York kwa wiki moja. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, ziara ya Rais Ruto itaendelea katika nyanja mbalimbali kutetea kurekebisha kwa haraka mashirika ya kimataifa pamoja na Umoja wa Mataifa ili kuhakikisha yanabaki yana maana katika changamoto za sasa duniani. Kwa mataifa ambayo kwa sasa yapo katika vita nyumbani pao na wangependelea usalama wao kuweza kuimarishwa zaidi, basi wameelezwa kwamba hilo litawezekana, huku wakiambiwa kwamba ikiwa watataka usalama watakaosafiri nao hapa kuongoza jitihada za usalama wao katika kongamano hili kuu la Umoja wa Mataifa, basi hilo litakubalika hapa jijini New York nchini Marekani. Lois Wangoi, NTV.